Mtazamaji wa Bongo5 TV, nipo na moja wa watu ambao toka enzi hao wanaitwa ni mabouncer kwa Dar es Salaam, walikuwa wanalinda wasanii maarufu zaidi hapa Tanzania. Leo hii nimekutana naye hapa, of course, maeneo fulani hivi Coral Beach, napiga naye story kuhusiana na maisha yake binafsi, saizi anafanya nini? Let's go mzee.
Yeah man, mambo vipi?
Mzee, kitambo sana.
Yeah man, long time, long time.
Mtu zamani ukisema ZOLA D walikuwa wanapata picha fulani hivi, mtu fulani mbabe, yani umgusi.
Yeah man, yeah man.
Vipi saizi, harakati zako zinaendaje pengine?
Harakati zangu zinaenda fresh, nashukuru Mungu. Mbali ya kuwa mwanamuziki tayari saizi mimi ni baba pia, alafu pia ni mwalimu wa mazoezi ambayo saizi katika nchi yangu nadhani naweza nikawa tegemeo pia, au naweza nikawa ni mtu ambaye pia natoa experience kwa vijana wetu ambao wanakuwa, kwa sababu ukishakuwa msanii wewe, maana wewe ni kioo cha jamii. Kwa hiyo umri wako unavyozidi kwenda, inabidi wafundishe watu kipaji au wafundishe watu career. Inabidi usupport watu wako katika nchi yako ambao umetokea, au sio? Ndio ninachokifanya mimi saizi. Mimi sasa ni mwalimu wa mazoezi na nafundisha vijana mazoezi, watu wa mtaani, nafundisha pia kwenye shule za msingi, sekondari mpaka chuo kikuu. Huwa na volunteer na kwenda kufundisha mazoezi, body weight workout. Zamani watu nadhani walikuwa wanabeba vyuma, nadhani ndio ndo style moja, lakini sasa hizi maisha yamebadilika, kila kitu kimebadilika. Sasa hizi nafundisha watu technique inaitwa body weight workout, mazoezi bila kutumia kifaa chochote, bila kubeba vyuma wala bila kutumia chochote, kwa msaada wangu mimi. Na pia tuko na TV show ambayo inaitwa The Cage, inawekwa Clouds Plus. Ukiweza kutizama unaweza ukajifunza mbinu za kufanya mazoezi mwenyewe ukiwa nyumbani.
Nakumbuka mara ya mwisho tulikutana na wewe ilikuwa ni Jangwani, ile Jangwani zile apartment, ulikuwa na eneo lako kubwa sana, kina Diamond walikuwa wanaingia pale, watu kibao bao. Bado uko pale?
Saizi nimefunga pale, nimehama kutokana na walipandisha bei ya uendeshaji wa ofisi, kwa hiyo nikashindwa kuendelea. Alafu kingine pia nilikuwa nimeenda tu Arabuni kwa ajili ya kuendesha bootcamp. Nadhani nimerudi tena kama 2 weeks nimerudi, na kama miezi kama 4 nadhani nilikuwa si.
Una micheni ya kutosha sana.
Mimi si unajua kawaida yangu tokea long time. Mimi mtu wa Makamba mzee. Yeah man.
Okay. So far watu gani ambao wamepitia mikononi mwako? Nakumbuka kulikuwa unafanya mazoezi magumu sana, afu alikuwepo Mwarabu Fighter. Mwarabu Fighter akapitia kwako, Watanzania ambao wafahamu.
Mwarabu Fighter amepita kwangu pia, wako wengi sana, kuna vijana wengi sana, wengine maboxer, wengine mabouncer, wengi sana.
Kama nani?
Wako wengi sana ni brother, nikisema nitaje hapa sijui kama utamaliza. Wako wengi sana. Wasanii karibu wote ambao mnajua kuanzia Diamond na wasanii wengine wote, wakina Nandy, wakina Lulu Diva, Mimi Mars na wasanii wengine wote, Baraka the Prince.
Msanii gani ambaye alikupa changamoto sana?
Mtu ambaye alinipa changamoto sana ni Baraka the Prince.
Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa hajawahi fanya mazoezi. Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo kigumu sana kwake kumconvince afanye mazoezi, afu akawa anapitia maumivu makali sana. Sometimes usiku anambia bro, anakupigia simu usiku saa 8 anakuambia na maumivu na maumivu sana. Sijui kama nitaamka kesho, nahisi kama nitakufa. Naambia brother utaamka kesho, keep it up. Ndio maana umeona mpaka Baraka akafanikiwa goli yake aka lose weight. Kwa hiyo ndo msanii wa kwanza ambaye alikuwa analalamika sana pain na nilimpa hope na nikamjenga akawa yuko strong mpaka sasa hizi. Ni Baraka the Prince, yes.
So utarudi tena kwenye muziki?
Mziki mimi ni asili yangu, siwezi kuacha, ni kitu changu, na mpaka sasa nakwambia na nyimbo zaidi ya 125 na rekodi tu. Nikianza kutoa mangoma mwanangu mtakoma, ni jiwe baada ya jiwe.
125.
Yes.
Diamond yumo.
Wako wasanii wengi sana, Diamond bado, lakini mdogo wangu yule, unajua hawezi nitosa. Lazima.
Okay, ZOLA D, bwana, sasa ofisi yako iko wapi mpya pengine, na mtu anayetaka kujiunga kwako ni kiasi gani unamchaji?
Mi saizi ofisi yangu iko online. Mi nafundisha online workouts. So ukinitaka unaweza kuingia kwenye account yangu ya Instagram Zola255, na unaweza ukani text pia kwenye DM pia, alafu then baada ya hapo nitakupa gharama za bei yangu ya mazoezi ni shilingi ngapi, na inategemea uko wapi, unataka je nikufundishe nyumbani ama unataka unitembelee eneo langu la mazoezi. Kwa hiyo ukiingia kwenye Instagram tu unanipata, au ukiingia kwenye Google kaandika Zola 255 unanipata, au ZOLA D King unanipata, then unaweza kuniandikia uko wapi, then baada hapo tutazungumza, au sio?
Okay, wasanii ambao umewafundisha kwenye mambo ya workout. Yes, Diamond Platnumz alichemsha kupanda mlima Kilimanjaro. Mwarabu Fighter the same akachemka kupanda mlima Kilimanjaro, na watu wamepitia mikononi mwako. Wewe unaweza ukapanda mlima Kilimanjaro?
Nasema kipindi ambacho labda Mwarabu Fighter alikuwa ameenda kupanda mlima Kilimanjaro, alikuwa hayuko chini ya uangalizi wangu. Nadhani mpaka sasa hizi nadhani ya miezi kama 8 ama 9 yani niseme kama mwaka mzima sijawahi mfundisha Mwarabu Fighter. Ni muda mrefu sana. Baada ya sababu naye tayari ashakuwa mwalimu naye kwa anajiendesha mwenyewe sasa hizi. Unaelewa? Diamond pia na muda pia kama miezi 6 naye Diamond sijamfundisha sababu nilikuwa niko nje tu. Kwa hiyo naweza kusema Labda wameshindwa, wamefeli kwa sababu mimi pia I mean hawakuwepo kwenye boot camp, au sio? Ndio maana, lakini Mwarabu anajua mazoezi yangu, anajua mwenyewe ufiti alikuwa nao mwanzo wakati nafanya mazoezi yangu. Kwa hiyo nadhani kipindi hiki kwa sababu anafanya mazoezi mwenyewe ndio maana hana ufiti ule wa zamani. Lakini kama akifanya mazoezi yangu fresh, mimi na Kilimanjaro brother na ukimbia mpaka juu brother. Wewe unaonaje ufiti wangu eh? Mimi nakimbia mzee, napata kwa siku moja tu. Eh.
Umetisha sana bwana. Bwana, tuko na DSTV hapa of course na Clouds Plus ipo ndani ya DSTV. Unaoneje huu ujio kwa mara ya pili naweza nikasema hivyo wa Clouds kuingia kwenye DSTV, unaochukuliaje wewe kama mwana mazoezi pia kama msanii?
Kwa mimi nadhani huu ujio wa saizi DS, na mimi ni Clouds Plus kuingia kwenye DSTV nadhani ni exposure pia kwa vijana, exposure kwa wasanii, exposure kwa waigizaji, yani exposure kwa wanamichezo wote wa Tanzania na wasanii pia, kwa sababu DSTV inatazama na watu wengi, afu classic, unajua viongozi, mabalozi, afu DSTV pia inapatikana Kenya, Uganda na tuseme Afrika nzima na dunia nzima tuseme inapatikana. Kwa hiyo maana ukiweza kuonekana DSTV ina maana wewe umeupasua. Kwa hiyo nawashauri tu vijana wa Tanzania wafanye kazi nzuri, wa behave, au sio? Tufanye ushirikiano na channel yetu ya Clouds Plus. Mimi sina no, mimi na bahati sababu tayari mimi niko ndani. Mimi niko na TV show yangu ndio The Cage. Inaruka Clouds Plus. Ni ya mazoezi tu.
Juma ngapi hiyo?
Inaruka Jumanne saa 2 usiku. Sasa sidhani mpaka saa hizi kwa sababu sasa tumeingia kwenye DSTV labda kuna mabadiliko yatatokea. Lakini mabadiliko yakitokea wataona, au sio? Watu waendelee kutizama Clouds Plus TV kama kawaida, au sio? No pain no gain, no pain no future. Pia na washauri wasanii na watu maarufu wafanye mazoezi, kwa sababu kwa utafiti wangu watu maarufu wengi ndio wanaongoza kwa kugain weight. Yani wengi sana wana afya mbovu. Watu maarufu, yani watu maarufu watu maarufu wote wanaongoza kuwa na afya mbovu kwa sababu wengi wafanye mazoezi, wako busy kufanya kazi.
JB.
Kwa hiyo nawashauri watu maarufu kwa sababu wao ndio kioo cha jamii, wafanye mazoezi sana waweze kuwa na afya kwanza. Sababu kuwa na afya ndio mtaji wenyewe my brother.
Okay. Shukrani sana mzee.
Asante sana.
One love.